Moja kwa moja ikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ni ITV Superbrand Afrika Mashariki, nikiwa na matumaini makubwa kabisa umzima wa afya, lakini nikutakie heri ya mwaka mpya popote pale ambapo naendelea kufuatilia matangazo haya, na niseme karibu katika kipindi cha Meza Huru, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuyajua mengi, kuyafahamu mengi yanahusu masala mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakugusa kama mwanajamii popote pale alipo. Mimi ni Othman Suleiman, ndiye mwenyeji wako hapa studioni. Niseme karibu, karibie, tuungane kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nikukumbushe tu mtazamaji, leo tutajadili kuhusiana na vifungashio vya plastiki, na nikisema hivyo na mimi utakuwa unanifahamu na unajua nini ambacho nakimaanisha. Vifungashio vya plastiki ndiko ambacho tunakijadili, ni vitu gani, vikoje kwa mujibu wa sheria, hasa sheria ya mazingira na makatazo mbalimbali, marufuku mbalimbali, ikoje mpaka wakati huu, mambo yako vipi, yote kwa ujumla yake utayajua hapa hapa kupitia Meza Huru. Lakini nikwambie mtazamaji, Meza Huru ni kipindi shirikishi. Kwa maana gani? Nitashirikiana na wewe kwa asilimia zote, kwa maana nitakupa fursa, utapiga simu, utauliza maswali, lakini nitakupa fursa unitumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini zaidi ya yote tutazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, pia kupata maoni yao kuhusiana na hivi vifungashio vya plastiki viko namna gani. Katika kulizungumza hili studioni ninaye hapa mkurugenzi mkuu wa NEMC. NEMC ni Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Dr. Samuel Gwamaka, yeye ni mkurugenzi mkuu wa baraza hili. Niko naye studioni hapa kwa ajili ya kuzungumza naye haya na mengine mengi ambayo yanahusiana na mazingira. Dr. Samuel Gwamaka, karibu sana katika studio za ITV.
Nashukuru sana Bwana Osman.
Naam, asante sana. Tunazungumza kuhusiana na vifungashio vya plastiki lakini wewe ni mkurugenzi mkuu wa baraza hili la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa maana NEMC, pamoja na mambo mengine mengi mmekuwa mkisimamia vile vile swala zima la mazingira vikiwemo hivi vifungashio vya plastiki. Lakini tulifahamu kwanza baraza NEMC ni nini na lina majukumu gani kwa Watanzania?
Asante. NEMC ni Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kama ulivyokwisha tamka, lakini lilianzishwa mwaka 1983, lakini sheria ya mazingira mwaka 2004 ndio ikalipa baraza mamlaka ya kuweza kusimamia hifadhi ya mazingira, lakini na kusimamia maeneo yote yale ambayo yanachafuliwa au maeneo ya mazingira yale ambayo tunaamini kabisa kwamba kwa shughuli za kibinadamu yanaweza kaathirika.
Ndio. Ndio.
Na kwenye hili baraza kimsingi tuko chini ya ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, na ni moja ya taasisi ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunatimiza au tunatekeleza usimamizi wa sheria ya mazingira mwaka 2004.
Ndio.
Na baraza vile vile linaongozwa na bodi ya wakurugenzi wako 9, ambapo kuna mwenyekiti wa bodi ambaye anateuliwa na Mheshimiwa Rais, pamoja na mimi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi na kuteuliwa na Rais, na chini yangu mimi na management. Kwenye hiyo management tuna wakurugenzi watano. Mkurugenzi anayesimamia na mambo ya tathmini ya athari kwa mazingira, ambaye anasimamia mambo yote yanayohusiana na mtu anapotaka kuanzisha mradi wake, basi lazima tutathmini kama huo mradi una faida au hasara kwenye mazingira.
Ndio.
Lakini vile vile tuna idara nyingine ya pili ambayo ni idara ya uzingatiaji wa utekelezaji na usimamiaji wa sheria hii ya mazingira, tunaita enforcement and compliance. Wao kazi yao hasa ni kwa sasa kuangalia uchafuzi wa mazingira kwa ujumla, kuhakikisha kwamba basi kila mtu hata kama unafanya shughuli za viwanda au unafanya shughuli zozote za kipato, lakini vile vile na rasilimali zetu kama maji, hewa, uoto pamoja na ardhi, kwamba vinaendelea kuhifadhiwa na kuwa katika hali ambayo inaboresha ustawi wa mwanadamu.
Sawa.
Lakini kitengo cha tatu ni idara inayohusiana na utafiti.
Okay, tuna maeneo mengi ya kimazingira ambayo bado ni changamoto, yanahitaji utafiti. Kwa jinsi hiyo idara inashughulikia na kutafiti hayo maeneo, hasa yale ambayo unakuta hayajaweza kuguswa na sheria nyingine, kwa mfano kama maeneo yale ambayo sio hifadhi ya misitu wala sio hifadhi ya wanyama pori, lakini vile vile sio eneo ambalo labda lina hifadhi ya aina yoyote kama barabara au nini. Lakini sasa kuna maeneo kama vile ulivyoona kule Kihansi, okay, ambapo tuliweza kugundua kwamba kuna wale viumbe ambao ni adimu duniani hawapo. Kwa hiyo baada ya kutambua lile eneo tayari likawa limewekewa utaratibu wake wa jinsi ya kuweza kulifanyia tafiti, lakini vivyo kuendelea kulihifadhi.
Ndio.
Lakini tuna idara nyingine ya fedha na utawala ambayo kazi yake nafikiri wengi mnaifahamu, na tuna idara ya sheria vile vile ambayo kazi yake ni hiyo. Lakini sio hicho tu, tuna idara zinazohusiana vile vile na kusupport au katika kuhakikisha kwamba hizi idara zingine zinafanya kazi ambazo ni za kawaida kama ununuzi, ugavi, idara kwa mfano kama ya mipango na kuendelea kufuatilia mipango mbalimbali ya baraza. Lakini kuna idara kama ya internal audit, mambo ya nani hii, ukaguzi wa ndani.
Ya ukaguzi, ndio.
Tuna idara kwa mfano kama ya nani ya TEHAMA inayohusiana na mambo ya ICT na vitu kama hivi. Lakini tuna idara vile vile ya masuala ya public relations, yani mahusiano na jamii.
Jamii,
Kwa hiyo hizo ni idara zinazo support management nzima. Lakini NEMC vile vile ina kanda. Tuna ofisi za kanda ambazo mpaka sasa hivi ziko 8, na kazi kubwa ya hizi ofisi za kanda ni kujaribu kuleta huduma karibu zaidi na wadau, lakini vile vile katika kujaribu kuhakikisha kwamba kwenye yale maeneo ya kanda basi kama kuna chochote kinachohusiana na uhifadhi wa mazingira pamoja na utekelezaji wa hii sheria ya mwaka 2004 na wenyewe vile vile unazingatiwa katika hizo kanda. Okay, tuna kanda ya kusini ambayo makao makuu yako Mtwara, tuna kanda ya nyanda za juu kusini ambayo makao yapo Mbeya, tuna kanda ya magharibi ambayo makao yapo Kigoma, tuna kanda ya Mwanza nani ya kanda ya Ziwa ambapo makao yapo pale Mwanza, tuna kanda ya kaskazini ambayo ofisi zake ziko pale Arusha, tuna kanda ya kati ambayo ipo pale Dodoma, na tuna kanda mbili tatu za mashariki.
kanda ya Ziwa
Okay, ambapo tuna kanda ya mashariki kaskazini ambayo inachukua kuanzia hii wilaya ya Kinondoni pamoja na Ubungo na wilaya zile za Kibaha, Bagamoyo na mkoa mzima wa Tanga. Lakini vile vile tuna kanda ya mashariki kusini ambayo na yenyewe inachukua vile vile wilaya kuanzia za Ilala, Temeke, Kigamboni, pamoja na wilaya za mkoa wa Pwani kama Mkuranga na Kisarawe, okay, pamoja na wilaya ile ya Mafia. Okay, lakini tuna kanda vile vile maalum au tunasema kanda ya Morogoro Rufiji ambayo inachukua mkoa mzima wa Morogoro pamoja na wilaya ya Rufiji, tukiwa hasa tumekusudia kuliratibu na kulihifadhi au kulisimamia lile eneo ambapo kuna huu mradi mkubwa wa Julius Nyerere, ambapo unakuta kwanza kuna vyanzo vya maji vingi hasa katika mikoa ile ya Dodoma, Iringa pamoja na Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe. Okay, kwa hiyo ustawi wa lile bonde na hasa katika huu mkoa wa Morogoro mpaka unapokuja Rufiji ambapo sasa ule mto wa Rufiji unaingia kwenye bahari. Kwa hiyo kuna kanda ambayo inasimamia kwenye hilo jukumu.
inasimamia eneo hilo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sasa NEMC tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunasimamia mazingira kwenye maeneo yote. Lakini sio hicho tu, ni kwamba NEMC vile vile tunafanya kazi kwa karibu sana na taasisi mbalimbali, hasa taasisi zile ambazo kwa namna moja au nyingine zinasimamia rasilimali za nchi yetu. Kwa mfano Wizara ya Misitu, na wao wana kitengo ambacho kinasimamia ustawi wa mazingira. Kwa pale kuna ofisi ambayo vile vile huwa tunawasiliana. Lakini kuna wizara kwa mfano kama za uvuvi na mifugo, kuna wizara ya madini kwa mfano, wizara ya nishati. Kwa hiyo wizara zote zile ambazo zina vitengo vya mazingira kwa namna moja au nyingine, na wao tunakuwa na link ya kuhakikisha kwamba tunashirikishana katika kuhifadhi mazingira kwa pamoja. Lakini sio hicho tu, kuna Mahusiano makubwa sana vile vile kati ya sisi na TAMISEMI, ukichukulia maanani kwamba hii sheria ya mazingira mwaka 2004 imempa vile vile mamlaka ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais kukasimu baadhi ya shughuli zile ambazo zinafanywa na NEMC zifanywe na serikali za mitaa. Kwa hiyo unakuta kuanzia kwenye jiji, manispaa, wilaya zote pamoja na halmashauri, kule kuna maeneo ambapo kunakuwa na maafisa mazingira. Kwa wale na wao huwa tunakuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaratibu mambo ya kimazingira katika serikali zao za mitaa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na wao wanafanya kazi ya kuratibu uhifadhi hasa katika miradi yao ya maendeleo kwenye wilaya zao au katika majiji yao.
Dr. Gwamaka, asante kwa hayo maelezo. Lakini kuna vitu umevizungumza kadhaa, nimepata maswali hapa. Mathalan hili la maafisa mazingira katika hizi halmashauri. Hivi karibuni serikali kupitia Wizara ya Ardhi imeondoa maafisa ardhi kutoka kwenye halmashauri na wawajibike moja kwa moja kwenye wizara ili wapate kuwahudumia vizuri wananchi, kwa sababu inaonekana huyu anawajibika moja kwa moja Wizara ya Ardhi, sio kwa mkurugenzi wa halmashauri. Vipi kwa maafisa mazingira? Kwa nini wasingekuwa wanawajibika moja kwa moja kwenye wizara yenu ya Muungano na Mazingira na wakaondoka kule kwenye TAMISEMI, kwa maana kwenye zile halmashauri?
Ni kweli, na unachozungumza ni moja ya changamoto ambayo mpaka sasa hivi bado tunaijadili ndani ya wizara na lakini vile vile kwa kushirikiana na TAMISEMI.
Ndio.
Nafikiri ni kwa sababu mwanzoni wakati serikali hizi za mitaa zinapewa hayo majukumu. Okay, kwa hiyo ilikuwa ni dhana kwamba wao wenyewe wangeweza kusimamia mazingira kwenye maeneo yao. Okay, kwa sababu wao wanayafahamu vizuri kwa wao kuwa karibu na miradi yao ya maendeleo, lakini tumekuta kwamba serikali za mitaa zinakuwa na changamoto wakati huo unatakiwa kutengeneza miradi ya kimaendeleo, bajeti ndogo, lakini wakati huo huo unatakiwa kusimamia mazingira.
Ndio. Simamia mazingira.
Kwa hiyo mara nyingi tumegundua kwamba kwenye hili eneo la mazingira limekuwa ni changamoto, na sehemu kubwa wamekuwa hawana ile nguvu wanayopaswa kuwa nayo kuwashauri wakurugenzi wa jiji au wakurugenzi wa hizo halmashauri, kwa sababu kwanza ni waajiri wao, lakini pale ambapo kunakuwa na tatizo la bajeti, kwa hiyo unakuta mtu wa mazingira hapewi kile kipaumbele ambacho alipaswa kupewa. Kwa sasa hivi tuko katika mkakati kwanza wa sisi kama ofisi ya makamu wa rais, lakini pamoja na NEMC kuhakikisha kwanza tunakutana kwanza pamoja na wale maafisa mazingira katika maeneo hayo, kwa sababu utaratibu wa kuwarudisha kwenye ofisi ya makamu wa rais ni utaratibu wa kisera na huo unachukua mchakato, lakini kwa sasa hivi ni lazima tuwe na hatua za muda mfupi kuhakikisha kwamba kwanza tuna wapa elimu, yani tuna sensitize, tujaribu vile vile kuwaelimisha kuhusu sheria, kwa sababu wakati mwingine unakuta afisa mazingira ni bwana afya, kwa hiyo hana background, hana uelewa wa mpana unaohusiana na hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tuwe nao karibu ili tuweze kuwapa ile dozi ya kuweza kujua jinsi gani waweze kutunza mazingira.
Asante. Ndio. Yeah. Ulieleza mwanzoni kwamba baraza hili la NEMC liko chini ya ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira.
Ndio.
Lakini tuzungumzie sasa NEMC ni chombo cha kimuungano au Zanzibar wana chombo chao kama NEMC?
Hapana. Zanzibar wana chombo chao kinaitwa ZEMA. Kwa hiyo ndio maana imeandikwa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira.
Mazingira.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu kule nako wana ZEMA, Zanzibar Environmental Management Authority, lakini sasa huku kwetu tuna
Wa hii sheria mazingira ukoje? Kwa sababu moja ya kazi zenu ni kusimamia haya mazingira. Mnasimamia katika njia zipi na mnakutana na changamoto gani? Ukizungumzia vile vile hili la hivi vifungashio vya plastiki, huwa mnasimamiaje haya mazingira?
kwanza sheria mama ya mazingira mwaka 2004 ni moja ya sheria ambayo ni kubwa na pana na imezungumzia maeneo mengi sana ya kimazingira. Kwa hiyo yenyewe kama sheria, okay, unakuta ina kitu tunaita kanuni zake. Okay, kwa imezalisha regulations. Okay, regulations ni kanuni ambazo zina focus, zinajaribu kuangalia kwa mfano eneo la ukusanyaji wa taka ngumu kwa mfano. Lipo kwenye sheria ya mazingira, lakini sasa ili kuweza kutengeneza utaratibu wa kulisimamia, kwa hiyo zinatengenezwa zile kanuni.
Okay, ambazo ni kanuni kwa mfano za mwaka 2006. Lakini kwenye hili la katazo la mifuko ya plastiki pamoja na vifungashio vile vile lilitengenezewa kanuni kutoka kwenye sheria hiyo hiyo. Na hiyo kanuni nia na lengo lake ilikuwa ni kujaribu kusimamia kwa ukaribu changamoto zote ambazo zinaweza kujitokeza katika usimamizi. Kwa hiyo NEMC sisi kazi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha kwamba tunaitafsiri sheria ya mazingira ya mwaka 2004 katika namna ambayo inaweza ikatekelezeka pasipo kuiathiri jamii. Na kinachofanyika cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kwanza elimu ya kutosha inatoka ukikwenda kwenye jamii kuwaelimisha kuhusiana na hizo kanuni na sheria. Na ndio maana unakuta kwamba katika utengenezaji wa kanuni yoyote ile wadau lazima washirikishwe. Wanashirikishwa kabla hata haijapitishwa ile kanuni, kwa lengo na nia ya kuwaeleza kwanza lengo la hiyo kanuni ni nini, ni mambo gani ya msingi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa, lakini vile vile na mambo mengine ya msingi ambayo yanahusiana na wale ambao hawataweza kutekeleza, labda adhabu yao ni nini, okay, au kama kuna changamoto basi inatatuliwa vipi.
Ndio.
Sasa yote hayo yanawekwa kwenye kanuni kwa undani zaidi kuliko jinsi yalivyotamkwa kwenye sheria mama.
Nini msingi wa marufuku ya matumizi ya, tukianza na mifuko ile ya plastiki mpaka hivi vifungashio vya plastiki, kwamba kwa nini tumefikia hatua hii?
Ndio.
Au kwa sababu tumewasikia kuona majirani wanafanya hivyo?
Hapana. Kwanza ni bora wananchi au kila mmoja ajue kwamba moja ya msingi mkubwa wa katiba yetu, lakini vile vile na sheria ya mazingira, ni kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kutunza mazingira popote alipo.
Hilo ni takwa la kikatiba.
Hilo ni takwa la kikatiba na kisheria.
Ndio.
Popote ulipo utunze mazingira, kwa sababu wote tunajua kwa nini tunaishi. Mazingira ndio uhai wenyewe. Na tunapozungumzia mazingira unazungumzia mambo ya ardhi, unazungumzia mambo ya maji, unazungumzia mambo ya hewa, unazungumzia masuala ya uoto na wanyama.
Kila kitu kinachotuzunguka ya.
Kwa hiyo kuna hiyo tunaita ecosystem, yani mwanadamu na wanyama wanategemeana kuhakikisha kwamba uhai unakuwepo. Sasa uhai unaokuwepo ni wa mwanadamu, wanyama, mimea na vitu vingine. Sasa pale ambapo mmoja sasa hafanyi wajibu wa kutunza au kuhifadhi mazingira, ina maana ile utegemeaji ecosystem nzima ile kuna mmoja ataathirika. Na ndio maana tunasema kwamba unajua kila mmoja ana haki ya kuishi hapa duniani, ana haki ya kutumia rasilimali zilizopo, okay, ambazo Mungu amezishusha pasipo tatizo, pasipo kuzuiwa. Sidhani kama unalipia wewe kuvuta hewa, wala sidhani unalipia wewe kutembea juu ya ardhi, wala sidhani kama unalipia kwenda kuchota au kuoga maji mtoni. Hakuna anayezuiwa. Wanyama wana haki, wewe una haki, na kila mtu ana haki. Sasa kwa nini tunaweka hizo sheria? Tunaweka hizo sheria ili asiwepo mmoja ambaye yeye anachukua haki za wengine. Kwa hiyo sasa sheria zote za mazingira zinapotungwa, zinatungwa kwa lengo la kwanza tuwe na utaratibu wa kudhibitiana. Asije kawepo mtu mwenye nguvu kwa mfano akachukua rasilimali. Chukulia kwa mfano mto unatoka mwanzo wa mlima unakwenda mpaka kufika baharini. Akitokea mmoja mwenye nguvu akaanzisha kiwanda chake kinachukua maji yote kule, inakuwaje? Ina maana wanaofuata huku hawatapata ile haki ya maji. Haki yote atakuwa ameichukua yeye. Ndio maana kuna sheria ya maji ambayo inasema bwana, unatakiwa upewe water right. Yaani upewe uwezo kwa mfano, na wanakuuliza unataka kiasi gani? Wanafanya nini? Serikali ndio wajibu wake kuratibu, kuhakikisha kwamba kila mmoja anayetumia hizi rasilimali basi anazitumia katika hali ambayo ni endelevu, lakini vile vile usije ukachukua haki za wengine ambao wanapaswa kuzitumia. Na ndio maana kiwanda kikichafua hewa chafu, moja kwa moja tunakichukulia hatua. Tunaweza tukampa onyo arekebishe mitambo yake, tukampiga faini kama hasikii. Lakini pale ambapo tunaona kabisa kwamba huyu mtu anaendelea kuchafua tu na kiburi, tunafunga. Tunafunga kwa sababu gani? Tunafunga kwa sababu huyu mtu anachukua haki za msingi za wengine kuvuta hewa iliyo safi. Na badala yake anaweza kasababisha kansa, akasababisha na vitu vingine ambavyo baadaye sasa kuja kumwajibisha itakuwa tayari tumekushachelewa, watu wameshaugua, wamekufa. Kwa hiyo katika kulinda mazingira tunahakikisha kwamba kila mtu anachukua wajibu wa kuyalinda mazingira yeye mwenyewe. Huwezi leo hapo ukatumia maji alafu ukaenda ukayatupa mtoni bila kuyasafisha au kuyatibu. Na ndio maana kwenye viwanda huwa tunasema kwamba bwana, kama unatumia maji kwanza uwe na kibali cha kutumia maji.
Ambacho tunajua kabisa unatumia maji kiasi gani. Lakini sio hicho tu, umeshatumia maji yako kiwandani na sasa hivi umeshayachafua, kabla hujarudisha kwanza kwenye mazingira, tibu kwanza. Na utibu yarudi kwenye vile viwango ambavyo TBS ameviweka kwamba ndio maji safi yanayostahili kwenda kwenye mito na sehemu zingine. Sasa pale ambapo tunakukuta wewe umerudisha maji kwenye mazingira na ni kiwanda na maji yenyewe hayako kwenye viwango vile ambavyo vimewekwa na TBS, basi moja kwa moja tunakuchukulia hatua.
Kwa hiyo Dr. Gwamaka, hata maji yanayotiririshwa kutoka viwandani yanapimwa na TBS kile kiwango kinachohitajika?
Ndio maana tunawaambia wafanye tathmini ya athari kwa mazingira, kwa maana ya kwamba wakati wanaleta lile andiko la tathmini ya mazingira tunawawekea masharti kwenye ile cheti chao cha mazingira. Moja ya masharti ni hayo. Kile cheti kina masharti kule nyuma kwamba bwana, wewe unapoendesha biashara yako, basi cha kwanza hakikisha kwamba unatibu maji kabla hujarudisha kwenye mazingira. La pili, hayo maji yawe kwenye viwango hivi vilivyokubalika kwenye sheria. Okay, sheria ipo kanuni inayohusiana na quality au ubora wa maji ambayo unatakiwa wewe mwenye kiwanda uyarudishe kwenye mazingira. Sasa unatakiwa wewe mwenye kiwanda sasa ni wajibu wako, ndio maana sasa hatutaki kukusimamia. Ni wajibu wako kuhakikisha kwamba wewe wakati wote unarudisha maji yaliyo safi kwenye mazingira. Sasa sisi tukija tukakuta watu wanalalamika, tutakuja tutachukua sampuli, tutapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, tutapima, tukiona imezidi viwango tunakuadhibu kwa sababu wewe umevunja sheria.
Asante. Sawa, hayo mambo ya viwanda hayo tutakuja kuyazungumza vile vile baadaye kidogo, kwa sababu pia na umuhimu wake. Sasa hivi Tanzania ni ya viwanda. Serikali imekuwa ikihamasisha watu kuanzisha viwanda, lakini namna ambavyo mnasimamia hizi changamoto ambazo zinatokea huko, mnasimamia namna gani? Turudi sasa katika mada yetu ya msingi, hivi vifungashio vya plastiki.
Ndio.
Kuna tafiti zozote ambazo ziliwahi kufanyika? Maana ulisema pia mna idara ya utafiti. Zipo tafiti ambazo zilifanyika zikabaini kwamba matumizi ya mifuko ya plastiki au vifungashio vya plastiki vinakwenda kuondoa moja ya haki ya kiumbe kingine.
Ndio.
Maana ulisema pia mnasimamia kila kiumbe kiwe na haki ya matumizi ya mambo mbalimbali kwenye mazingira. Hii mifuko ya plastiki au vifungashio vya plastiki vinakwenda kuondoa haki ya kiumbe kingine hapa ulimwenguni,
Ni kweli tafiti zipo nyingi duniani, na hata ukiingia tu kwenye kompyuta, ukaingia kwenye Google ukapiga plastiki madhara yake kwenye mtandao mle, utapata tafiti nyingi zinazoelezea athari ya mifuko ya plastiki kwenye mazingira.
kwa maana mtandaoni yani, yeah.
Na tatizo moja kubwa la athari ya mifuko ya plastiki ni kwamba ikiingia kwenye mazingira haiwezi kuoza mpaka baada ya miaka 400, okay, mpaka baada ya miaka 500. Na dunia imeumbwa katika utaratibu ambao vitu vinakufa, vinaoza, vinazaliwa, vinakufa, vinaoza. Hata ukienda porini kuna miti ya zamani inakufa, inakuwa chakula, baadaye inakuwa wanyama wanakufa, wanaoza, wanakuwa chakula cha nini. Yani hiyo ndio tunaita ni ndio dunia ilivyoumbwa na ndio dunia ambavyo imekuwa ikiendelea mpaka sisi tulipoikuta. Sasa unapoingiza bidhaa yoyote ile ambayo inakata huo mzunguko wa maisha katika dunia, tayari hiyo inaanza kuleta athari. Ina maana kwamba itafika mahali kuna wenye haki, kwa mfano kama viumbe walioko kwenye udongo, wadudu ambao wanatakiwa kutoka labda apite kwenye udongo, akikutana na plastiki hawezi kuzaa, hawezi kupita, hawezi kupumua. Au hiyo plastiki imechukuliwa imeingia kwenye bahari. Imeingia kwenye bahari inaanza kuchafua kwanza uwepo wa maji. Lakini sio hicho tu, wale ni viumbe ambao vile vile wanaweza wakawa wanakula au wanakulana wenyewe, lakini mnyama mmoja akimla mwingine inajulikana. Sasa akishapata ile plastiki, ina maana kwamba yeye mwenyewe kwanza inaanza kumwathiri, kwa sababu kwanza haiyeyuki kule tumboni haraka kwa sababu ya jinsi ilivyotengenezwa na kemikali na jinsi yenyewe ilivyo. Kwa hiyo wanyama wanakufa wa baharini, lakini sio hicho tu, vinavyozidi kuingia baharini vile vile ina maana kwamba vinazuia baadhi ya viumbe wengine ile nafasi ya kuweza kuzaana au nafasi hata ya kuweza kutoka kwenye sehemu moja kwenye eneo jingine. Kwa hiyo athari zake ni nyingi sana zinazohusiana na plastiki, na sababu kubwa ni kwa sababu haziozi. Lakini ukichukulia kwa mfano karatasi inaoza. Ukichukulia tu hata mwanadamu akifa, si anaoza jamani? Si anaoza, anaingia kwenye mazingira, unaliwa na mti na wewe unafanya nini? Mti unastawi kwa sababu umepotea.
Unakwenda.
Lakini sasa hujazuia viumbe wengine Wasiishi kwa sababu ya wewe kuwepo kwenye mazingira, kwa sababu wewe unaoza.
Sawa. Dr. Gwamaka, katika marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki kwa kiasi kikubwa, kama NEMC mmefanikiwa kwa maana serikali, na mkaitoa sokoni ile ambayo kwa tumeizoea wakati ule, ikaja mifuko mbadala na tukashuhudia Watanzania wengi walijitoa katika eneo hilo la ujasiriamali kutengeneza ile mifuko mbadala.
Nashukuru sana.
Lakini ile ile mifuko mbadala yenyewe bado ina kiwango kile ambacho mnakihitaji, kwa maana hakina sehemu ya uplastiki ndani yake.
Sawa kabisa. Kuna mifuko mbadala ya aina nyingi. Kuna mifuko mbadala ya karatasi, okay, ambapo mali ghafi sehemu kubwa ni miti, kama jinsi ambavyo kiwanda kile cha Mufindi kinavyozalishwa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mifuko kama ile ni mifuko rafiki kwa mazingira kwa sababu baada ya muda inaoza. Lakini tuna mifuko inayoweza kuzalishwa kwa kutumia katani, kwa kutumia pamba. Okay, vyote hivyo ni mifuko ambayo tunasema ni rafiki kwa sababu baada ya muda hiyo mifuko inaweza ikaoza na ikarudi kwenye mazingira. Lakini tuna mifuko mbadala aina ya non-woven. Okay, non-woven ni mifuko hii ambayo wengi nafikiri tunaiona tunapokwenda supermarket.
Masokoni, ndio.
Ile ni kweli kwamba ina kiwango cha plastiki kule ndani. Na hicho kiwango cha plastiki mpaka sasa hivi ni kiwango ambacho kinatofautiana kutegemea na mfuko. Na ni kwa vile tumekuwa na changamoto kwamba katika kipindi hiki ambacho mifuko ya plastiki tumeisimamisha, okay, ilikuwa ni lengo letu kwamba hawa wajasiriamali ambao wanatengeneza mifuko ya katani, pamba au karatasi, na wao waweze kukua haraka, waweze kufunika hili soko ambalo lilikuwa likishikiliwa na mifuko ile ya plastiki. Kwa katika kipindi hiki kifupi hatukutaka sana kuwaathiri wale tunaowaita wajasiriamali au na watumiaji au walaji. Kwa hiyo tukawa tumeruhusu hii mifuko inayoitwa non-woven ambayo na yenyewe tumeiwekea viwango. Tumeiwekea viwango kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba ina plastiki, lakini baada ya muda, okay, tuna utafiti ambao tunaufanya kujua kwamba hiyo mifuko ya non-woven tuweke kemikali gani zingine kwenye material ya ile mifuko ili ioze haraka. Kwa hiyo tumeiruhusu kwa muda makusudi ili kutokuweka upungufu mkubwa wa hii mifuko, lakini tumeweka viwango.
Kwa hiyo hii wakati fulani itaondolewa hii pia.
Sio tu itaondolewa, lakini itawekewa kiwango cha kujua. Kwa mfano una mfuko wa non-woven ambao umeweka kemikali fulani na ifanye ile plastiki ioze haraka, ina maana itaendelea kuruhusiwa. Okay, kwa sasa hivi tumeweka kiwango kwamba iwe na uzito wa gramu 70 kwa square mita moja, na tumeweka iwe mizito kwa sababu moja kubwa kwamba huu mfuko wa non-woven kwanza uweze kutumika mara nyingi vile vile. Okay, kwa sababu ukiwa na mfuko ambao ni wa gramu 70 kwa square mita, maana yake kwanza unakuwa ni mzito, lakini vile vile gharama yake kama unavyojua sasa hivi iko 400 500. Kwa hiyo tunajua kwamba huyu mlaji hataweza kila siku akapoteza shilingi 500 kwa ajili ya kununua mfuko mpya. Kwa anaweza kautumia huo mfuko mara nyingi ukatusaidia kupunguza kiwango cha mifuko ya jinsi hiyo kwenda kwenye mazingira. Lakini sio hicho tu, mifuko ile ambayo iko chini ya kiwango hicho, hiyo tumeipiga marufuku kabisa. Sijui kama una GSM 60, 65, sijui 50, 40 mpaka 20, hiyo hairuhusiwi kabisa, kwa sababu najua ni ile mifuko ambayo ni miepesi ambayo ikiruhusiwa mtu anaweza akaitumia mara moja alafu kabaki kwenye mazingira.
Na wananchi wanaijua kwamba hii ndio ile ambayo hairuhusiwi.
Kawaida wale ambao ndio wana supply, yani wale ambao ndio wanauza au wanaotengeneza, tumekusha wapa maelekezo kwamba wasizalishe mifuko ambayo inapungua GSM 70. Na pale ambapo tukiwakagua tukikuta wanazalisha zaidi ya hiyo chini ya hapo, basi tunawachukulia hatua vile vile. Lakini sio hicho tu, na wale ambao wanaagiza kutoka nje ya nchi vile vile wamepewa mwongozo na TBS kwamba wasilete mifuko yoyote ile ambayo ni chini ya GSM 70.
Asante sana. Sasa tukiachana na hiyo mifuko ya mifuko mbadala, Tuzungumzie sasa vifungashio.
Ndio.
Vifungashio sasa hivi tunashuhudia katika maeneo mengi ya madukani, masokoni, kuna vifuko fulani vilaini vile vyeupe. Mtu akinunua hata sukari robo anaekewa, sukari nusu anaekewa, ukinunua mayai unaekewa, lakini vifuko hivi vinafungashiwa baadhi ya bidhaa. Watu wanafungia ubuyu, wanafungia zile ice cream, wanafungia crisps na vitu mbalimbali, lakini vinatumika baadaye vinatupa tu, vinabaki katika mazingira. Matumizi ya mifuko ile ikoje? Kwa maana vile vifungashio sasa.
Sawa sawa.
Ndio.
Vifungashio kimsingi vilivyoruhusiwa na hii kanuni ya katazo la mifuko ya plastiki ya mwaka 2019. Sharti kubwa la kifungashio lililowekwa ni kwamba kiweze kuhifadhi ubora wa mali iliyofungwa, lakini vile vile kiweze kuwa na jina la mtengenezaji wa hicho kifungashio, lakini vile vile liweze kuwa na ile tunaita seal, iweze kufungwa pale juu. Kwa hiyo hao ndio masharti matatu. Na la nne, hata kama ni cha plastiki, lakini lengo ni nini?
Hata kama ni cha plastiki.
Iweze kuhifadhi ubora wa mali iliyoko mle ndani. Kwa mfano kama dawa. Sawa? Dawa okay, unaweza kuhifadhi. Lakini sasa sio hicho tu. Kwa mfano kuna vile vile suala la nani unene wa hicho kifungashio. Unene wa kifungashio unatakiwa kuwa na GSM zinazozidi 30. 30 au juu, kama ni upande mmoja, kama ni pande mbili basi inakuwa 60. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kwamba tunajua kabisa kwamba vifungashio sehemu kubwa ambavyo vinabeba hizo bidhaa ambazo zimeruhusiwa, bidhaa za viwandani, ni kwamba zinaweza zikarudi kwenye mazingira. Kwa maana nyingine mtu anatupa, lakini nia ni kwamba ziweze kurejelezeka. Sasa viwanda vya urejelezaji sehemu kubwa vimekwisha anzishwa nchini. Okay, na hata wakati tunaweka hizi standards pamoja na TBS, tulijaribu kufanya utafiti kuona kwamba je, wanaweza wakarejeleza kifungashio cha unene gani. Ilionekana kwamba vifungashio ambavyo unene wake ni chini ya micromita 30 havirejelezeki. Sasa kama havirejelezeki, maana yake ni kwamba huyu mtu akitumia kitupa kwenye mazingira, ndio kimekwenda kwenye mazingira, tunarudi kwenye mifuko ya plastiki. Lakini kwa vile ambavyo ni vinene zaidi ya GSM 70, lakini vile vile vina lebo, mtengenezaji ni nani au msambazaji ni nani, na unaweza ukafunga huku juu kinachoonyesha bidhaa yako mle ndani, ambayo hiyo bidhaa na yenyewe iwe ni bidhaa ambayo imeruhusiwa na TBS, kwa maana ya kwamba hii bidhaa kweli isipofungwa kwa plastiki itakuwa ubora wake utapungua. Sasa hayo masharti TBS akisha kagua na akaruhusu, ina maana kwamba wewe sasa au jamii ina uwezo wa kuchukua zile taka ikapeleka kwenye viwanda vya kurejeleza na hatimaye ikatoka kwenye mazingira.
Dr. Gwamaka, mathalan mimi ni mpenzi sana wa biskuti, chokoleti, kinunua supermarket. Sasa vifungashio katika zile biskuti kwa unene ule, japokuwa ndio vina majina ya mtengenezaji, lakini vikitupwa, kwa maana vikirudi tena katika mazingira, utakunambia vifuko vile vya kuwekea biskuti vinaweza vikarejelezewa?
Ndio maana katika bidhaa hizi huwa tunasema, labda nizungumzie, kuna jambo nitaliingiza hapa ulielewe vizuri ili uweze kunipata vizuri.
Ndio.
Kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004 kuna dhana tatu au tunaita principles tatu kubwa. Ya kwanza inaitwa precautionary principle, yaani hiyo ni dhana ya tahadhari. Ya pili inaitwa polluter pays principle, maana yake ni dhana ya kuwajibika kulipia uchafuzi wa mazingira. Na ya tatu ni producer extended responsibility, maana yake mzalishaji wa bidhaa ana wajibu wowote kwenye uchafuzi wa mazingira kwa bidhaa yake kipindi chote ambacho inakuwa kwenye mzunguko. Sasa nikianza na ya kwanza ambayo tunasema ni precautionary principle, maana yake ni kwamba mtengenezaji yoyote wa viwanda au bidhaa yoyote ile, hakikisha unatumia mali ghafi ambazo hazitaweza kuleta uchafuzi kwenye mazingira. Hiyo ni kwa bidhaa zote. Haijalishi plastiki, haijalishi nini. Kwa Kwa hiyo unapoanza wewe kutengeneza, kwa mfano kama unatengeneza haya maji, basi ujue kabisa kwamba mimi sasa maji, lakini baada ya hapo mazingira yakichafuka kuna kitu nitawajibika pale.
Wewe mwenyewe mzalishaji.
Wewe mwenyewe mzalishaji.
Ndio.
Sawa. Basi tumia malighafi ambazo una uhakika hazitakuletea gharama ya kwenda kusafisha mazingira. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kwa watengenezaji wote wa bidhaa. Sasa principle ya pili inaitwa polluter pays principle, kwa maana ya kwamba wewe umetengeneza, ukichafua mazingira na nikajua nini bidhaa yako, wewe una wajibu wa kwenda kusafisha yale mazingira. Unayasafishaje? Wewe mwenyewe utaweka utaratibu wa kukusanya huo uchafuzi ulioufanya na kuhakikisha kwamba mazingira yako safi. Kinyume cha hapo, ina maana umevunja sheria. Na ndio maana unakuta sasa hivi hizi chupa, wale ambao wanazalisha maji wanawajibika kwenda kuzichukua kule. Kwa hiyo wameweka utaratibu ambao wao wanaweza kazinunua zile chupa kwa shilingi 400 au 500 kwa kilo. Kwa nini wananunua? Wananunua kwa sababu wana wajibu wa kisheria wa kusafisha mazingira kwa bidhaa waliofanya nini? Waliozalisha. Sasa ya tatu tunasema producer extended responsibility, kwa maana ya kwamba bwana, wewe bidhaa yako hii umezalisha, kitakapotokea chochote kinachohusiana na uchafuzi wa mazingira kwa hii bidhaa yako, mwisho wa siku wewe ndio unawajibika. Sasa nikirudi kwenye hilo, huyu anayetengeneza biskuti, tukijua kwamba ni wewe fulani hapo unatengeneza biskuti na tumeona kabisa pale, huyu ni bwana Osman anatengeneza biskuti, bidhaa yake hairejelezeki, hii bidhaa iko kwenye mazingira, tunakuja tunakwambia bwana, kasafishe mazingira mwenyewe, gharama ya kwako. Ndio inavyo, ndio principle, ndio dhana jinsi ilivyo ya mazingira. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa kila mzalishaji wa bidhaa yoyote ile kuhakikisha kwamba anatengeneza bidhaa yake ambayo haitachafua mazingira. Na ndio maana tunataka kuwajibisha vile vile hao wanaofunga maji kwenye maji yanafungwa sasa hivi kwenye zile wrappings za plastiki.
Yeah, ndio.
Mwanzoni sio walikuwa wanafunga kwenye box. Sasa unajua ukifunga kwenye box inakuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu ina maana kwamba baada ya muda si linaoza. Okay, lakini sasa kama utafunga kwenye ile wrappings ya plastiki, sisi tunataka uweke lebo. Wewe si ni Osman? Wewe si unafunga hapa? Umeona ni faida? Basi sawa. Ila tukikuta kwenye mazingira imejaa kule, gharama ya kwenda kusafisha mazingira ile ni ya kwako. Sasa baadaye wewe mwenyewe unataka kujipima. Hivi mimi sasa kipi bora? Niendelee kuzalisha na hii plastiki au nirudi kwenye makaratasi? Sasa makaratasi yana unafuu zaidi kwa sababu ina maana kwamba baada ya muda akioza wewe uko salama.
Uko salama. Yeah.
Lakini kama miaka 20 tunakuja tunakukuta wewe na plastiki yako, sisi tunakuja bwana kasafishe mazingira.
Sasa dokta, hapo hapo mathalan hizo biskuti kwa mfano, bidhaa biskuti, lakini mtengenezaji au mzalishaji si kutoka Tanzania, mtamfuata kule kule China alipo kwamba bwana umechafua mazingira Tanzania.
Yaani sio hicho tu, ndio katika vitu ambavyo sasa hivi tunatakiwa sisi wenyewe tujipange hapa. Hata vifaa vya elektroniki, hata sijui kitu chochote kinachotoka nje ambacho kikafika hapa baadaye watu wametumia ma TV yamekwisha, hayana pa kutupwa. Sema tu kwamba inakuwa ni ngumu kuwafuatilia kwa sababu wako nje ya nchi, lakini kwa mfano nikikuta sijui ni Sony, huyo Sony tunatakiwa kumwajibisha aje achukue hizo bidhaa zake arudishe kule alikotoka nazo. Ndio principle inavyosema. Kwa ni bidhaa zote zinazotoka nje ya nchi zinatakiwa tuwe na utaratibu wa kuwawajibisha hao wanaoleta hizi bidhaa hapa nchini.
Dokta, kuwa na sheria au hizo principle ni jambo moja, lakini kuzitekeleza ni jambo jingine. Utekelezaji wake ni rahisi kiasi hiko?
Sasa ndio maana tunaenda kwa hatua, ndugu yangu. Ndio maana tunaenda kwa hatua, ndio maana tunaelimisha jamii, ndio maana tunajaribu kujibu maswali ili watu wajue sheria inasema nini, watu waweze kujua dhana nzima ya sheria kwa nini imewekwa. Dhana nzima ni mazingira yetu Tanzania yawe safi. Sisi sio mahali pa kutupa, sisi sio dampo la taka. Na ndio maana sasa hivi tuna kanuni ambayo sasa hivi itapitishwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais ya mambo ya uchafu wa elektroniki na vifaa vya umeme, Electronic and Electrical Regulation, ambayo inaweka sasa utaratibu wa kubainisha kwamba hizi taka sawa zimeletwa ni za kielektroniki au ni za umeme.
Sasa wale ambao watakuwa wakifanya hiyo biashara wao watajua kwamba hii biashara ili linatoka wapi. Aidha kama ni kurejeleza, kinarejelezeka sawa. Ina maana kama ni kitu cha kurejelezeka hapa hapa nchini, ina maana kinaweza kaleta tena uchumi mwingine ambao ni wa ziada hapa hapa nchini. Lakini kama ni vile ambavyo havirejelezeki kabisa, haviwezi kutumika tena hapa nchini, utaratibu lazima uwepo wa kuhakikisha hao waliozalisha hicho kitu na wao wanafanya nini? Wanawajibika.
Na hivi ndivyo ambavyo mataifa mengine yanafanya.
Wanafanya.
Okay.
Yeah.
Naam, hebu kabla tujaenda kumtazama mtazamaji, nataka utoe kauli ukiwa ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Hivi vifuko vidogo vidogo vilaini hivi ambavyo vinafungiwa maji, maji yanauzwa shilingi 100, utakuta hata katika vituo vya daladala, hata katika maduka, katika masoko wanafunga funga vitu vidogo vidogo. Unataka kusema uhalali wa matumizi ya mifuko ile ni lazima kuwe na jina la mzalishaji?
Ni hivi, sisi mara nyingi sana hatupendi sana kuwasumbua wale wa mwisho kabisa, wale tunaita watumiaji au wajasiriamali wadogo.
Ndio.
Tunajua wao hawawezi kuwa na kiwanda.
Ndio.
Tunajua wale hawawezi kusema ukasema na hii mifuko yake sijui anaweka jina, sio rahisi. Tunawabana wazalishaji.
Lakini ipo masokoni
Ndio hapo kuna wazalishaji, kuna wasambazaji. Sasa sisi hao ndio tunawabana, kwa maana ya kwamba sasa wewe tunachotaka ni kwamba huyu anayefungasha karanga, anayefungasha korosho, anayefungasha ice cream au nini, unavitoa wapi? Sasa huyu anayevileta kuwauzia wale, huyu ndio tunayembana. Kwa sababu tunajua kabisa huyu mdogo huyu hazalishi yeye. Kwa ndio tunasema hivi, kama unaleta kutoka nje ya nchi, unaagiza sijui India, China, wapi, bwana zingatia viwango vilivyowekwa na TBS. Kiwe na unene wa micromita 30 na ziada, kiwe na lebo ya nani kakizalisha, kiwe na lakiri ya kuhakikisha kinafungwa. Nia na makusudi ni kwamba tukivikuta kwenye mazingira tuwe na kujua ni nani tumwajibishe.
kuanzia
Sasa hivi hivyo ambavyo havina lebo, hatujui ni nani, yani kikaa kwenye mazingira tunaanzia kumkamata nani? Sasa matokeo yake serikali ndio inakuwa na nini? Ndio inakuwa na inaanza kutumia hela nyingi kwanza kukusanya hizo takataka. Tumeona jinsi ambavyo manispaa zingine, nilikwenda juzi Dodoma pale kwenye manispaa Dodoma kuna dampo jipya kabisa limetengenezwa pale. Nenda kwenye dampo sasa hivi kaangalie. Wameweka pale maplastiki hayu yamekwenda, yani yako kila mahali yamesambaa. Ukianza kuangalia hii karatasi yani plastiki la nani halina mtu. Kwa nia na makusudi ya kuweka hivyo viwango kwanza ni kujua wanaosambaza ni nani, ni kujua wanaozalisha ni nani, ili kunapotokea uchafuzi wa mazingira tuweze kujua ni nani wa kumwajibisha. Lakini sio hicho tu, wengi wanakimbia hawalipi ushuru. Tuna viwanda vingi bubu ambavyo hatuvijui, hakina jina, hakijulikani kiko wapi, kinazalisha lakini kinatupa kwenye mazingira. Hasa ndio tunasema tumewapa siku 90. Wewe bwana unajiona kwamba wewe kuanzia tarehe 9 wewe bwana wewe si unataka kuingia kwenye biashara?
kuanzia Januari hii.
Za kwanza nenda wapi? TBS. Kajitambulishe, mimi nazalisha vifungashio. Wao watakupa masharti. Masharti yetu bwana ni haya na haya na haya. Lakini vivyo watakuuliza TIN number unayo? Business license unayo? Sasa hivyo vitu ndio vinatusaidia sisi serikali vivyo kukusanya kodi. Kwa sababu hivi hivi tutakuwa tunawaua wale ambao wamesajili, wanafuata sheria na wanalipa kodi, wametoa ajira, wao tunawaathiri. Alafu kuna watu wamejificha huku wanazalisha kwa wingi, vinaingia kwenye mazingira, hawalipi kodi, alafu hawawajibiki kwenye mazingira, alafu wanawaua hawa wanaoleta faida kwenye taifa. Sasa watu wanasemaje hata kwenye mpira, refari akipendelea sana mpira unavunjika, si ndio maana huo? Sasa sisi tunataka tuwe sahihi, watu wote wafuate sheria, kila mmoja asajili na TBS, apewe viwango, afanye biashara iliyo halali, alipe kodi. Lakini pale ambapo amejulikana ni nani, lakini atakapozalisha kwa wingi awajibike kuvirudisha kwenye mazingira. Sasa njia rahisi ya mtu kukwepa Hiyo gharama ya kwenda kuvirudisha kwenye mazingira ni kufuata vile viwango ambavyo watu wakikusanya wanaweza karejeleza. Kwa vile viwanda vya kurejeleza vinatusaidia kwa sababu vinakusanya zile takataka, vitatengeneza bidhaa zingine, labda vikombe hivi vya kunywea chai, viatu, nini.
Viatu.
Kwa hiyo kwa utaratibu huo unakuta kwamba uchafuzi wa mazingira unafanya nini? Unakuwa ni mdogo, unakuwa haupo kabisa kwa sababu ile plastiki inarejelezeka. Lakini sasa ukituachia hivi vingine ambavyo vina kwenda hewani na upepo mdogo tu, hapana.
Dr. Samuel Gwamaka, wewe ni mwalimu, wewe ni mkurugenzi mkuu wa NEMC. Kwa kuwa mifuko hii ambayo unaizungumza hapa ipo katika mazingira, ipo katika masoko na inaendelea kutumika, nihakikishie moja, usimamizi dhaifu au adhabu inayotolewa kwa wanaokiuka sheria hii ni ndogo, kwamba mtu anaimudu.
Kubwa kabisa ni elimu, elimu ndogo. Na kama nilivyokuambia kwamba kwenye mazingira ni wajibu wa kila Mtanzania kutunza mazingira. Sasa tatizo watu wengi tumekuwa binafsi. Naangalia faida yangu ya leo, siangalii faida ya kesho.
Ndio.
Sasa tukishaweka ile dhana ya kuwajibika pasipo shuruti, we mwenyewe ndani ya dhamira yako ukasema jamani, hapana, na mimi hebu nichukue nafasi ya kutunza mazingira kama mimi binafsi, nafikiri tutafika mbali. Ina maana kwamba hata hizi sheria tutakuwa tena hatuna haja ya kufuatana, kwa sababu kila mtu ndani ya moyo dhamira inamsuta kwamba sasa hivi hapa anachafua mazingira. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni elimu, lakini la pili ni kwamba usimamizi mbovu hasa katika ngazi ya serikali za mitaa. Okay, ni kwa sababu sehemu kubwa ya jamii kwenye serikali za mitaa, okay, wengi unakuta wanaishi nao ni marafiki, ni washikaji. Sasa ikifika hapo mtu anavunja sheria, lakini mtu hamna wa kumkemea na kumwambia kwamba bwana unafanya kosa, au hata kumripoti kwenye mamlaka husika kwamba jamani, kuna mtu nimeona anachafua. Na mara nyingi sana wengi ambao unakuta wanaripoti ni wale ambao kwa namna moja au nyingine ameathirika, labda kuna mtu ameachia maji machafu yamepita nyumbani kwake, hapo ndio unakuta anaenda kwenye vyombo vya sheria ili aweze kupata msaada. Lakini akiona tu huyu mtu anatumia makaratasi anatoa au plastiki zinakwenda, anaona kama mazingira sio sehemu yake, lakini anashindwa kuelewa kwamba yale mazingira na yeye yanamhusu. Kwa hiyo elimu hiyo ikiisha patikana, naamini kabisa kwamba watu wengi watatii sheria pasipo shuruti.
Shukran sana mtazamaji wa Meza Huru kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Huyo ni Dr. Samuel Gwamaka, ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa maana NEMC, tukijadili kuhusiana na vifungashio vya plastiki. Mimi ni Othman Suleiman, na sasa nikupeleke basi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuweza kupata maoni kutoka kwa baadhi ya Watanzania waliopo huko, alafu tutarejea katika mazungumzo yetu hapa mezani. Tafadhali usiondoke katika Meza Huru ya ITV.
Hii elimu imewafikia wananchi hasa walioko mijini, hata vijijini wana elimu hiyo, lakini nadhani bado kuna uhitaji wa kuwaelewesha zaidi, kwa sababu swala la vifungashio hivyo vya mifuko ya plastiki ni swala ambalo tunaongeza uchafu, sio usafi. Kwa wananchi wanapaswa waeleweshwe zaidi juu ya kuacha kutumia vifungashio vya plastiki.
Lakini kwa maoni yako, hii elimu hata kama imetolewa hivi sasa kutokana na marufuku iliyopigwa na serikali, matumizi yake bado yako mtaani?
Matumizi bado yapo. Matumizi bado yapo kwenye vifungashio, kwa mfano kama karanga na vitu ambavyo bila vifungashio hivyo huwezi ukavifunga.
Sasa tafani, lakini sasa serikali imeshatoa na kupiga marufuku, imeshatoa kwamba hakuna kufanya biashara kwa kutumia vifungashio hivyo.
Sasa itakuwa changamoto kwa wajasiriamali wanaojihusisha na shughuli hizo, hasa kwa wanaouza hiyo mifuko, lakini pia watumiaji watafunga vipi sasa hiyo karanga na baadhi ya bidhaa ambazo zitakuwa zifungue vifungashio hivi.
Wewe unapendekeza nini pengine kutokana na maoni yako?
Itafute mifuko mbadala kwa ajili ya vifungashio, kwa ajili ya kufunga bidhaa ndogo ndogo zinazohitaji vifungashio vya namna hiyo.
Nenda.
Naona elimu bado haijawafikia wananchi sawa sawa. Lakini ikiwafikia naona watakubali maelekezo.
Kwa nini nasema elimu haijafika? Kwa nini nasema elimu haijafika?
Mara si unaona bado wanaendelea kutumia hivyo vikaratasi.
Mbinu gani pengine itumike ili kuweza kuwasaidia hawa watu watambue umuhimu wa marufuku hii?
Naona tu wangeweka kila sehemu iwe na wasimamizi wa jambo hili ili liende vile inavyopaswa. Maana bila usimamizi mambo hayaendi kwa Watanzania tulivyo.
Watu bado hawajawa na uelewa, na wakiwa na uelewa wataacha,
Kwa nini nasema bado watu hawana uelewa?
kwa sababu hawajapewa elimu ya kutosha, na ingekuwa wamepewa elimu ya kutosha basi wataacha, watafuata matakwa walioambiwa kwamba wasitumie hivyo vifungashio vya plastiki kwa sababu vinaleta madhara.
Lakini elimu imeshatolewa na muda walipewa muda mrefu, lakini kwa nini bado vinatumika?
Basi kama imetolewa muda mrefu, ni ukaidi wanaotumia, hawataki kusikiza maneno walioambiwa
Unashauri nini sasa labda pengine ili iwe suluhisho la kuweza kufanyikiwa haya malengo ya serikali ya kudhibiti mifuko ya plastiki au vifungashio ambavyo havihitajiki?
kwamba wachukuliwe hatua watakaokutikana wanaendelea kutumia vifungashio hivyo vya plastiki, kwa sababu serikali imekataza. Kwa hiyo wachukuliwe hatua, ni kwamba wanatumia ukaidi, hawasikii.
Kilichoingia ni kwa sababu watu pia kama anavyozungumza mwenzangu bado hawana mwelewa, na wajua tunaambiwa jambo lakini haliendekezwi, yani halifuatiliwi. Sasa mtu ataambiwa jambo lakini baadaye linaachiwa. Salafu tena sitoshi, mnazuia kitu kimoja, mnazuia kile, lakini Pampers zinaleta uchafu zaidi. Sasa kama hivi zitakuwa ni vichafu na vinaleta matatizo katika mji au vinaleta uchafu katika mji, Pampers zinakuwa ni chafu zaidi. Kwa hivyo mimi ningeona vyo plastiki wakaacha kuliko ni Pampers.
Sasa serikali ilitoa muda mrefu kwa vifungashio hivi visitumike tena, lakini bado vinatumika. Sasa elimu hii imeshatolewa kulingana na wewe unavyoona sawia na marufuku hii.
Ndio elimu imetolewa, lakini sasa watendaji hawafuatiliaji hawapo. Sasa mtu kama kumkamatia hivi hakubali. Sasa lazima pale umkamatie, unaumuhimize kila leo, kwa sababu mtu kama kuku, mfanya biashara ni kama kuku. Kuku ukimwachia anaharibu, lakini kwa hukumwachia haribu. Sasa leo mnatoa maelezo, lakini baadaye mnatulia kimya, hayafuatiliwi. Sasa mnasema mezani tu, lakini kwenye mabarabara au kwenye maduka au kwenye shughuli za biashara hamfanyi. Sasa halafu nyinyi mnavijua kama vinauzwa wapi, lakini mngefuatilia kule kuna vinapouzwa.
Sasa ushauri wako wewe pamoja na hayo unawazungumza, hao wafanyabiashara wanaushauri nini?
Wafanya biashara na washauri waache, kwa sababu tayari serikali ishasema tuache, tuache, kwa sababu ukaidi wetu ndio unaotufanya sisi tuwe wachafu na tusiwe na maendeleo ambayo kwa yale tunayokusudia, kwa sababu haya ni yanapunguza maendeleo, haya yanapunguza nini? Usafi.
Vifungashio hivi vya plastiki pengine vina madhara yoyote kulingana na mazingira na hali ilivyo, kwa jinsi wanavyojua?
Mazingira yapo hasa kuhusu watoto wetu, kwa sababu unapotia moto hauzimi haraka. Mtoto anaweza kutia mguu, na mtoto ni mtoto, anaweza akaathirika sana.
Marufuku inaweza kuwa imesaidia kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kingine pia inaweza ikawa haijasaidia, kwa sababu tumeshaona ile mifuko kama vile ya Rambo imeweza kunini, yani haipo, hatuioni hata mjini ikiwa na zagaa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema bado vipo, kwa sababu kama hivyo tunavyoona kuna bado baadhi ya biashara zinategemea vile vifungashio vya nylon kwa ajili ya kuendelea kuziendelea ni kufanya kazi. Na elimu kwa wananchi zimewafikia, lakini inawezekana zikawa hazijafikia kwa ukubwa kama hivyo serikali ambavyo inakuwa imetegemea.
Lakini wanasema kwamba elimu haijafikia, lakini sasa tunafanya nini kama Marufuku imeshatolewa lakini vifungashio bado vinatumika.
Nafikiri labda inabidi serikali sasa ianze kuingia mtaa labda kwa mtaa, kwamba zianze kutolewa elimu kama hivi, labda mastendi, labda sehemu zote sokoni watu, kwa sababu kuna watu wengine mtu anaona labda biashara yake ni ndogo. Sasa anaanza kuwaza, mmemkataza, anauza labda tuseme ice cream au hizo barafu nini, anaanza kuwaza kwamba asipouza ice cream atafanya kitu gani? Kwa maana yake ni lazima atumie vile vifungashio vya nylon ili kuendelea kuwezesha. Afu pia labda watu wangepewa pia elimu ya kuhusu pia, ukiachana na biashara ambazo zimekuwa kama zimezoeshwa kwa watu, wafanye biashara pia nyingine. Yaani mtu hata kama ana mtaji mdogo anaweza akafanya kitu kingine ukiachana pia na biashara, au hata hiyo biashara yake ya barafu anayoifanya anaweza akaifanya kwa mtindo mwingine pia.
Lakini mifuko hii ya plastiki au vifungashio hivi vya plastiki pengine vina madhara yote kwa jamii kulingana na tathmini yako?
Vinaweza vikawa vina madhara kutokana na mambo ya afya, japokuwa sijajua vizuri, ila vinaweza vikawa vina madhara, na maana labda serikali imekataza.
Na vifungashio hivi kwa tathmini yako bado viko kwa namna gani katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam kama ulivyo hapo Feri?
Kwa hapa Feri vifungashio vipo kwa, naweza nikasema bado kwa ukubwa ukubwa kidogo, kwa sababu hapa vinatumika kwa kiasi kikubwa. Mtu ukienda kununua labda tuseme vijisamaki, utawekewa kwenye vile vidude. Ukienda kununua yani hivyo, kuna baadhi ya vitu ukienda kununua mandazi bado utawekewa kwenye vile vinailoni. Kwa hapa Feri na kutokana na mazingira yetu yalivyo bado vipo kwa ukubwa.
Sasa hawa wafanyabiashara wadogo tunawasaidiaje sasa ambao wanatumia mitaji yao, kwa mfano kama karanga kama hivi anafunga kutumia vifungashio hivi ambavyo vimepigwa marufuku, na pengine labda mtaji wake na wanategemea karanga?
Mimi ninavyofikiri ni kwamba hawa wafanyabiashara wadogo watafutiwe namna nyingine ya kuweza kufanya biashara yao kwa kuwatengenezea mfumo mwingine wa vifungashio. Na pia elimu itolewe, yaani iongezwe juhudi ya kutolewa elimu.
Kiufupi mimi labda naweza nikachangia kitu kimoja kwamba kwa mtazamo ambao niliouona ni kwamba swala hilo hapo la karata nani hizo plastiki hizo ambazo naweza kusema kuzidi kuenea ndani ya jiji letu la Dar es Salaam au Tanzania nzima kiujumla, bado wanazidi kusahau labda agizo lililoagizwa kwamba kwa niaba kwamba limepigwa marufuku lisiendelee tena kuendelea kufanya kazi, ni kwamba linatokana na changamoto ambazo zinatokea. Kwanza, je, vitendea kazi kwanza vipo vyenyewe, wanaona kwamba vile vile hata kama wenyewe wakiendelea kwenye system hiyo ya kusema kwamba labda waachane navyo kabisa, je, wao wafanyakazi wadogo wadogo ambao wanajitafutia riski wenyewe watafungashia sehemu gani? Hilo moja. Pili, naweza kusema kwamba kuna tabia ya binadamu kama binadamu wengine kama kusahau tu au kupuuzia. Sasa kwa changamoto kama hizo hapo ndio zinazopelekea asilimia kubwa makaratasi hayo au plastiki kwa lugha nyingine kuendelea kusambaa na kuendelea kufanya kazi.
Sasa wengine wamejiajiri kupitia labda kuuza karanga na tumia vifungashio hivyo. Sasa wakipigwa marufuku huenda wakatikisika kiuchumi. Unashauri labda njia gani mbadala kuweza kuwasaidia watu hawa na waweze kutii sheria bila shuruti?
Okay. Nafikiria kwamba bila shaka aliyetoa tamko ni mheshimiwa, na naweza kuzungumza kwamba ni serikali kwa ujumla. Na kwa kuwa serikali ndio ilitoa tamko kwamba hili ni marufuku yasiendelee kuuzwa, kwa hiyo wangetafuta njia nyingine mbadala kabla kwanza hujakataza kufikia katika tamati ile ya wananchi kutii shurti bila nguvu yoyote ile. Wangetafuta namna nyingine ambavyo kwanza tuwasaidie hawa watu kabla hatujafika kwanza tamati kwanza ya yenyewe kuwapiga marufuku. Kwa sababu ukiwapiga marufuku hao walaoi wanajitafutia riski kwa shilingi 200 200 wanaopatikana, hii itakuwa ngumu. Ndio maana mtu anafikia hadi hatua kwamba achague mawili tu, kupuuzia aendelee kusumbuliwa na serikali au kuachana nayo asipate riski. Kwa hiyo nafikiri kwamba serikali kama serikali ingezidi kuwachunguza ika jaribu hata kuangalia alternative way ya kuwasaidia kwanza. Je, wamekataza hizo plastiki wenyewe, sasa hao wanaojitafutia 200 walalahoi watapata vifungashio vingine kutoka sehemu gani? Kwa hiyo wangetafuta namna nyingine labda kuwatengenezea kama tulivyo, kwa mfano kama plastiki zile zilizokatazwa zile na mheshimiwa kipindi kile zilipigwa marufuku Tanzania nzima zisifanye kazi, kwa sababu zile kwanza zinakuwa zina asili haziozi, kama ni uchafu kiujumla. Lakini serikali kabla haijafikia malengo haya ilitengeneza mifuko mingine ambayo sasa tunaitumia hii mifuko ya kisasa. Japokuwa ni bei kidogo, lakini ilitengeneza ile kwa niaba kwamba tukikataza huku hii lisiendelee, Hapo kuna mifuko mingine ambayo itakayofanyaje, itakayo replace ile nafasi ile mifuko mingine. Kwa hiyo nafikiri kwamba changamoto ni hizo tu, serikali kwamba kabla haijafikia tamati kwanza hiyo kuna nini, kwa sababu wananchi ndio hivyo wameshasikiliza, lakini bado wanazidi kupuuzia kwa sababu vitendea kazi vingine vidogo ambavyo vinaweza vika replace pale kutake nafasi ile ya niaba kwa niaba ya badala ya haipo.
Vifungashio serikali wamepiga marufuku, ila na wenyewe nao waangalie, kuna watu wanapatia hapo riziki, maisha yaweze na nili kwenda kuangalia. Isipokuwa hapo mimi nilikuwa sijaona kupiga marufuku kwa vifungashio kama vile hivyo vya kufungasha.
Wamepiga marufuku, wanasema kwamba vinachafua mazingira na pia ni sehemu ya plastiki kulingana na operation ambayo inaendelea na inayotangazwa na NEMC. Wewe unaonaje kimazingira?
Kimazingira mimi kwa kuangalia hivyo havichafui sana kama ile mifuko ya plastiki iliyokuwepo ile. Maana na yenyewe navyo hivyo vifungashio siku hizi ni dili, unakuta mateja wanakusanya mifuko, maplastiki yote wanachanganya, wanaenda na nili kupima huko mateja.
Kwa hiyo solution nini kwako wewe, kwa sababu serikali tayari imeshatoa tamko?
Ni sawa serikali imetoa tamko, ila wangeangalia kwanza, watafakari zaidi na wenyewe ili watapatia wapi na nili riziki wao.
Na mtazamaji wa Meza Huru popote pale ulipo, hao ni baadhi tu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamepata fursa ya kuzungumza na kamera ya Meza Huru kueleza maoni yao, mitazamo yao kuhusiana na hii mifuko au vifungashio vya nylon au vya plastiki. Hata wewe hapo ulipo una nafasi vile vile kushirikiana nasi. Unaweza ukanipigia sasa kupitia 0767 444 701, 0767 444 701. Utaiona chini ya runinga yako nambari yetu ya simu, lakini masharti ni mawili. Sharti la kwanza, punguza sauti ya runinga yako. Sharti la pili ni kuto kulivunja sharti la kwanza, ili usikivu uwe mzuri. Watazamaji wasikie swali lako. Mkurugenzi niko naye hapa, asikie swali lako ili aweze kupa ufafanuzi mzuri. Nambari ni 0767444701. Dr. Samuel Gwamaka, bila shaka ulikuwa ukifuatilia maoni ya watazamaji wetu. Kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa hapa ni elimu. Sijui elimu hii katika sura ipi, lakini elimu imetolewa sana na ili jambo halijaanza jana wala leo, ni la muda mrefu. Lakini ni njia zipi ambazo mnazitumia kufikisha elimu kwa Watanzania ili sasa ile elimu ambayo wanailalamikia iweze kuwafikia vizuri?
Asante sana. Mpaka sasa hivi sisi kwenye, kama nilivyokuambia kwamba tuna ofisi za kanda, okay, na tunashirikiana kwa karibu na maafisa mazingira kwenye serikali za mitaa, na katika ngazi ya taifa tuna kitu kinaitwa kikosi kazi.
Ndio.
Kikosi kazi ni timu ambayo inaundwa, okay, na taasisi mbalimbali. Kwa mfano kikosi kazi cha kitaifa tupo NEMC, ofisi ya makamu wa rais, TRA, polisi, TAMISEMI, kuna watu wa uhamiaji, kuna watu wa TBS, kuna watu wa mkemia mkuu wa serikali.
Kikosi kazi iko.
Yes, kinaitwa kikosi kazi kwa ajili ya kuelimisha jamii hasa kwenye katazo hili la mifuko ya plastiki.
Ila wanahabari hamjawaingiza humo, mkurugenzi.
Okay, sawa, lakini tulichukua hasa vile vyombo ambavyo kwa namna moja au nyingine vina mamlaka ya kuratibu na kusimamia, okay, katazo hili la mifuko ya plastiki na vifungashio.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kikosi kazi hicho hicho vile vile kina sura kama hiyo katika ngazi ya mikoa. Okay, ambapo yule meneja wa NEMC wa kanda, okay, naye ni mjumbe katika hivyo vikosi kazi. Sasa lengo kubwa kwanza ni kujaribu kuelimisha jamii katika maeneo yote Tanzania. Kwa upande wa Dar es Salaam hapa tumekuwa tukiingia kwenye masoko, tunawaelimisha watu. Kuna hizi tunaita leaflets huwa vile vile tunatoa, lakini vile vile kwenye social media Huwa tunajaribu kuwaeleza kuhusiana na matamko mbalimbali ya viongozi yanayohusiana na hasara za kutumia vifungashio. Lakini sio hicho tu, vile vile vyombo vya habari kama sasa hivi hapa, na nafikiri baada ya wiki moja au mbili tutakuwa kwenye redio. Kwa hiyo kwa maana nyingine ndio hatua ambazo tunazichukua kujaribu kuhakikisha kwamba jamii inaelimika na hatimaye watu wanatii sheria pasipo shuruti.
Lakini labda nikuongezee tu mkurugenzi, kwa sababu unaongea na mkuu wa taasisi, hata matangazo ya biashara.
Sawa.
Matangazo ya biashara kwa maana mkiyatoa mathalan kupitia taarifa habari ya ITV, likiwepo tangazo pale kutoka NEMC kuhusiana na katazo la vifungashio hivi na inatazamwa na Watanzania wote, naamini ujumbe utafika sehemu kubwa sana. Pengine hilo ungelichukua ungeliingiza pia katika ile mipango yako.
Nashukuru sana. Tunalipokea.
Katika zile kanda ambazo uliniambia, kanda zipatazo 8, ni kanda ipi korofi katika usimamizi wa mazingira au mkoa gani kidogo nyinyi mnaona huu korofi korofi zaidi?
Kwa kweli kanda naweza nikasema kanda tatu ni korofi au nne, kanda nne. Kanda ya mashariki, kaskazini, mashariki, kusini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na Dar es Salaam na Pwani. Hapo ndio penye kazi kubwa, lakini kanda ya ziwa vile vile tuna changamoto kubwa, hasa mkoa ule wa Mwanza, Geita, Simiyu, mkoa wa Mara, pamoja na Shinyanga.
Ndio.
Ule nao ni kanda ambayo tuna changamoto. Lakini kuna kanda ya kati vile vile, mkoa wa Dodoma, Singida na Tabora, ambapo tuna ofisi zetu pale Dodoma, lakini na kanda ya nyanda za juu kusini kwa upande wa mkoa ule wa Mbeya, Songwe, Njombe, Iringa, pamoja na Mbeya yenyewe. Sasa unajua ni maeneo ya mipakani sehemu kubwa ya hizo kanda. Kwa mfano ukiangalia pale kwa upande wa Mwanza, tuna ziwa, watu wanaweza kaleta hizo mifuko au vifungashio visivyokuwa na viwango, vikaja na boti vikashushwa kwenye bandari bubu huko, hatujui.
Ubora ya
Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa upande wa maeneo kama hayo. Lakini Dar es Salaam na yenyewe na Pwani na Morogoro na Tanga, unaona kabisa kwamba tuna pwani ambayo ni ndefu, ambayo bandari bubu zipo nyingi, lakini vile vile kwa sababu ya ukubwa wa mji tuna viwanda bubu vingi hapo ndani, na ndio maana tunapenda sana kuzishirikisha serikali za mitaa, kwa maana ya kwamba wao ndio wanaofahamu kwa undani zaidi na kwa ukaribu viwanda gani viko kwenye maeneo yao
mkurugenzi, samahani, tutaendelea tuzungumze na Nuhu Muhammad kutoka Kawe, Dar es Salaam. Karibu sana
Asante. Nilikuwa na ushauri mmoja kuhusu mbadala wa hizo plastiki. Kama wataalamu wanaohusika na masuala ya kutengeneza mbadala wangekuwa wanaangalia hawa wajasiriamali vile plastiki wanazotumia. Kwa mfano, kuna kipimo wanauza cha 200, cha 500, cha 1000. Kwa hiyo wanawatengenezea mbadala kwa kutumia plastiki zile zinazoruhusiwa. Kwa hiyo wanaweka vile vipimo, kwa hiyo wanakuwa tayari wameshatoa fursa kwa watu wengine kuweza kupata ajira katika kutengeneza aina hizo za vipimo kwa ajili ya wajasiriamali. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu.
Bwana Nuhu Muhammad, asante kutoka hapo Kawe, Dar es Salaam. Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Asante vile vile kwa huo ushauri wako, nadhani ametoa ushauri.
ya ushauri. Lakini nimhakikishie kwamba mpaka sasa hivi tumeona kuna wasambazaji na wazalishaji ambao wanatengeneza kabisa kwa jinsi kama alivyokwisha pendekeza.
Ndio. Okay.
Sasa tatizo ni kwamba hao sasa walikuwa hawawezi kuuza bidhaa zao kwa sababu ya nini? Ya hawa waliobubu ambao wao hawazingatii sheria. Kwa tunaamini kabisa kwamba tukishapiga marufuku vifungashio visivyokuwa na viwango, basi ina maana kwamba sasa hivi hao watapata nafasi vile vile ya kuweza kuuza bidhaa zao kwa utaratibu kama alivyokwisha pendekeza.
Yeah. Katika wakati tunavitaja vile vikosi, kile kikosi kazi umewataja vile vile TRA. Nikanajaribu kujiuliza TRA wanahusika vipi, lakini pia pale kwenye viwanda bubu maanake kuna watu wanakwepa kodi pale.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo TRA lazima waingie pale.
Ya TRA wanahusika sana kwa sababu kwanza wao ndio ambao wanaruhusu bidhaa zozote zinazoingia kutoka nje ya nchi. Na wao ndio wanaotoza kodi.
Sasa kwa wao bidhaa zinapoingia, basi TBS anathibitisha kwamba huyu mtu kweli kafika viwango, kwa na wao basi wanafanya juhudi za kuweza kukusanya kodi zinazostahili, lakini vivyo na kumjua ni nani ambaye anaingiza hiyo bidhaa yake. Kwa TRA wako kila mahali, kwa mfano katika mipaka. Kwa hiyo wao wanatusaidia. Wakati mwingine hata wanaweza vikaingia kule sisi tusijue, lakini wao wakishafahamu basi wanaweza katufahamisha na sisi tukaweza kufuatilia kujua kwamba huyu mtu amekiuka sheria au vipi.
Ukitazama namna mapambano haya ya usimamizi wa mazingira kwa Tanzania ukilinganisha na hizi nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hali ikoje?
Hali of course kuna ushindani. Kwa mfano nikizungumzia kwenye masuala ya vifungashio pamoja na mifuko hiyo ya non-woven ambayo ni mifuko mbadala. Tanzania ni soko kubwa.
Ndio.
Ni soko kubwa kwanza kwa idadi ya watu tuliopo. Okay, kwa hiyo viwanda vingi vya nchi za jirani, okay, wakiweza kutengeneza bidhaa wakauza Tanzania, maana yake wanakuwa na soko. Okay, kwa hiyo sasa unakuta changamoto ndio inakuja hapo kwamba sasa inabidi sisi katika Afrika Mashariki, okay, tuweze kuweka viwango ambavyo kwa namna moja au nyingine, okay, havitaweza kuathiri ustawi wa nchi moja dhidi ya nyingine kwa kuingiza zile bidhaa zisizokuwa na viwango. Na ndio maana unakuta kwamba TRA, uhamiaji, bandari.
Dr. Samani, tuzungumze na Bwana Hamisi kutoka Itigi. Hamisi, karibu sana kwenye meza huru ukiwa hapo Itigi.
Ndio. Sasa mimi katika meza hii huru
Ndio.
kuhusu hivi vifungashio, ni kweli wananchi tunaendelea kuvitumia kama hivi, sisi walalahoi tunategemea kufungashia, mfano karanga, korosho, unaona. Na ili kuyalinda mazingira, kwa nini serikali isingefanya mchakato wa kuvifunga hivyo viwanda vinavyozalisha hizo plastiki?
Swali lako ni hilo Bwana Hamisi.
Ndio.
Asante sana. Mkurugenzi yuko hapa atakusaidia. Mkurugenzi, karibu.
Asante. Tunajua kabisa kwamba wajasiriamali wadogo na wao wana haki ya kupata kipato halali kwa shughuli za kiuchumi kama jinsi ambavyo tunaona wanauza karanga, ubuyu, na ndio maana tukaweka hivyo viwango. Sasa katika kuweka hivyo viwango ndio maana wale wanaozalisha hivyo viwanda, yani viwanda vinavyozalisha pamoja na wale wanaoingiza kutoka nje, ndio hao tunaowabana. Na kwa nini tunawabana? Tunawabana kwa sababu wao ndio tunataka wazingatie viwango. Wazingatie viwango gani? Kuhakikisha kwamba bidhaa wanayoleta inaweza ikarejeleza isiwepo kwenye mazingira. Na ndio maana tunataka tuwatambue kwamba kama wewe unaamua kuingiza kutoka China, India au Italy vifungashio vyako kabla havijaingia pale bandarini au airport, basi watu wa TRA, watu wa TBS wanahusika kukagua umefikia viwango. Kama biashara yako, kama umeleta hivyo vifungashio ambavyo tunajua utakuja kuwauzia wajasiriamali wadogo havikidhi viwango, na maana huo mzigo haupokelewi, unarudi huko huko. Lakini kwa upande wa viwanda vya ndani, kama tukikukuta wewe ni kiwanda umezalisha bidhaa zilizo chini ya viwango kinyume na masharti ya TBS, na maana wewe utachukuliwa hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi.
Asante sana. Ulikuwa unazungumza kuhusiana na nchi za Afrika Mashariki namna ambavyo wanadhibiti uchafuzi wa mazingira. Kuna sababu ushindani bado ni mkubwa.
Swala sio ushindani tu, ni kwamba kila mmoja anataka auze kwa mwenzie, ndio biashara ilivyo.
Yeah.
Okay, kwa hiyo tunachosema ni kwamba hatutaki sisi tukaletewa bidhaa zile ambazo tuna uhakika kwamba zitachafua mazingira yetu. Ndio maana tunaratibu kupitia TBS kwamba ni viwango gani vya bidhaa zinazotakiwa kuingia nchini, zile ni zile ambazo zimekubalika kwa viwango vya Tanzania. Lakini kuna viwango ambavyo tuko sawa Afrika Mashariki. Sasa kwa vile viwango ambavyo tuko sawa, basi kunakuwa hakuna tatizo. Tanzania tauza Kenya, Kenya tauza hapa, Mganda tauza hapa, sisi tutauza Uganda, inakuwa haina tatizo. Itakuwa tu ni ushindani wakati ya kiwanda na kiwanda.
Yeah. Lakini chombo kama hiki NEMC na vyombo kama hivi vya hizi nchi za Afrika Mashariki, kuna ushirikiano gani katika utunzaji wa mazingira?
Tuna ushirikiano kwa maana ya kwamba
Samahani. Tuzungumze na Bwana Filipo ukiwa Kinondoni. Filipo, karibu sana.
Asante sana. Habari zenu hapo studio?
Safi kabisa, karibu kwenye meza huru.
Asante. Mimi nilikuwa nina ushauri kidogo.
Karibu kwa ushauri.
Tusipende sana kung'ang'ania mifuko ya plastiki, kwa sababu mifuko ya plastiki ni takataka.
Umuhimu hapa ni kwamba tugeuze takataka ziwe na thamani, yaani takataka ziende katika kiwanda zigeuzwe kuwa mbolea. Hii itasaidia sana hata kudhibiti hivyo vitu vya plastiki. Kwa mfano, sasa tunapiga kelele mifuko ya plastiki, lakini ukipita katika mitaa utakuta chupa kibao za maji ya kunywa na kadhalika. Unaona? Na kuna sehemu nilitembea tembea nikashangaa katika mitaro, umeona watu wametupa takataka. Umeona? Sasa hii ina maana kwamba takataka hazigeuzi kuwa na thamani, umeona? Kwa hiyo takataka mpaka kwa dampo inaelekea inazidiwa, kwa sababu unaweza kukuta mitaani wiki mbili wiki tatu takataka haijapita, umeona? Na utakuta saa nyingine nyumba zina banana, hata nafasi za kuweka takataka hakuna. Kwa hiyo watu mbadala wanaenda kutupa takataka kwenye mitaro. Sasa ikitokea mvua, mafuriko. Kwa hiyo mimi kwa fikra zangu ninavyoona, tungegeuza takataka ziwe na thamani, kuwa na viwanda. Walitoa ahadi kwamba Dar es Salaam hapo kutakuwa kiwanda cha kugeuza takataka kuwa mbolea, si imeishia vipi? Kwa hiyo kila kata au kila mkoa kukiwa na kiwanda cha kugeuza takataka kuwa mbolea, hapa takataka zitakuwa na thamani. Hata mitaani huku takataka tunaweza tukaziuza, umeona? Na automatically hii mifuko ya plastiki tunaweza tukaidhibiti kwa njia hiyo. Lakini tusing'ang'anie sana mifuko ya plastiki, wakati bado kuna takataka nyingi zinachafua mazingira.
Asante sana Philip kutoka Kinondoni. Endelea kuwa nasi katika mazungumzo yetu hapa ndani ya Meza Huru. Dokta, maoni hayo
Maoni yake ni mazuri na kimsingi takataka ni fursa vile vile, inaweza ikawa fursa ya kiuchumi, inategemea wewe mwenyewe umeweka katika utaratibu gani. Ndio maana sasa hivi viwanda vya kurejeleza takataka, okay, ndio maana tunavishabikia, na hata katika hii sera ya viwanda ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo tunajitahidi kuweza kupromote au kuwavutia wawekezaji. Na kimsingi ni kwamba sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kuweka mwongozo kwamba kwanza pale ambapo taka zinazalishwa basi ziweze kutengwa. Okay, sasa hivi tumekuwa na tatizo kwamba sehemu kubwa ya taka za chupa za plastiki, za chuma, za karatasi, za vyakula zinawekwa pamoja. Sasa kimsingi hilo peke yake ina maana kwamba tunakosa fursa za kiuchumi, kwa sababu kwanza ungeweza kutenga chupa za plastiki zikawa kwenye pipa lake, chupa karatasi zikawa kwenye pipa lake, taka za vyuma, taka za chupa zikawa kwenye kontena lako, chupa za vyakula.
za vyakula
Kwa unakuta sasa taka kama za vyakula ndio kama anavyosema, unaweza ukapeleka kwenye viwanda ambavyo vinaweza vikachakata mbolea, unaona. Lakini sasa kwenye hii ya chuma kuna mambo ya vyuma chakavu, sasa hivi ni biashara. Lakini kuna hii ya karatasi, kuna nani wanaochakata karatasi wanarejeleza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba kama zile taka ziko katika usafi wake jinsi zilivyo, kuna zingine zinaweza zikatumika, lakini zingine zinaweza zikatumika kurejeleza, zikafanya viwanda vilivyopo nchini vya kurejeleza vikaweza kupata uchumi, kwa maana ya kuajiri watu, vikalipa kodi, lakini vikatengeneza bidhaa ambazo hizo bidhaa ni nzuri, badala sisi kuagiza kutoka nje, lakini tukawa tumetengeneza uchumi wa ndani ambao kimsingi ndio hasa sera ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa JPM.
Rais. Asante sana. Dokta, katika maelezo yako umezungumza vitu viwili hapo. Umezungumza chupa, lakini pia umezungumza vyuma chakavu.
Yeah.
Na wakati fulani NEMC tuliwaona mkiwa mnafanya harakati sana kudhibiti hivi vyuma chakavu, hasa vile vinavyosafirishwa kwenda nje ya nchi. Ungeweza kutupa tu faida kwa nini mnasimamia hivyo vyuma chakavu? Hilo mosi. Lakini nataka nijue, ukiwepo katika shughuli zako, matembezi yako, ukikuta vijana wanaokota chupa za plastiki hizi barabarani na mafuko yao makubwa makubwa yale, wewe kama mtaalamu wa mazingira unalichukuliaje hatua hii?
Yaani mimi nawafurahia sana, tena napiga na dore kabisa, kwa sababu hao ni watu wa msingi sana, wanatusaidia kusafisha mazingira.
Ndio.
Na isiwe ni chupa tu, nataka tena ni uweze kutoa wito kwa bidhaa zingine. Okay, kwa mfano kama tunavyozungumzia plastiki zinazoweza kurejelezeka za makaratasi, kama zinaweza zikakusanywa kwa usafi, viwanda vya kurejeleza vipo vingi.
Ndio.
Lakini sio hicho tu, kwenye chuma chakavu nikirudi kwa mfano kama ulivyouliza hilo swali, wengi tunaweza tukawa na masufuria yametoboka, Badala ya kusema wewe ndo katupe kwenye dampo au nini, vipo vyuma ambavyo vinarejeleza na kutengeneza masufuria mengine au wanatengeneza vijiko, lakini vile vile kwa vile vyuma vingine wako ambao wanafanya nini, wanatengeneza nondo. Lakini sasa utaratibu wa chuma chakavu una kanuni yake ambayo ni kanuni ya mwaka 2019. Kwa hiyo ina maana kama unataka kujishughulisha kwenye biashara ya chuma chakavu, basi wewe unaweza ukaja vile vile ukaomba kibali, ukawa unakusanya vyuma chakavu na hatimaye kuuza kwenye viwanda vya nondo na maeneo mengine.
Kwa hiyo wale wanaonunua vile vyuma chakavu lazima wawe na kibali kutoka baraza.
Ndio, kwenye kanuni ya mwaka 2019 ya taka hatarishi, kwa sababu chuma ipo katika kundi la taka hatarishi, kwa sababu vyuma viko vya aina nyingi.
Okay.
Kuna vyuma vya viwandani, kuna vyuma vya kutoka migodini, kuna vyuma vya kutoka kwenye mameli.
Yako hata mataruma ya reli.
Kwa hiyo mataruma ya reli sasa hayo ni lazima wewe umekwenda kwenye utaratibu mzuri wa kuruhusiwa na wenye reli na wakakupa vibali, ndipo tukasema kwamba sasa wewe unaweza ukashughulika na reli.
Ndio.
Okay, miundo mbinu ni nia yetu kuhakikisha kwamba haihujumiwi kwa sababu ya biashara ya chuma chakavu, na ndio maana hata kesho tuna kikao, okay, na Mheshimiwa Waziri na wadau wote wa chuma chakavu kesho hiyo kuanzia saa 3 pale LAPF jengo hapo Kijitonyama, karibu wafike pale watu ili tuweze kupata mawazo.
Kesho hiyo.
Lakini nia yetu vivyo kujaribu kuwaelimisha wadau kwamba jamani, hata kama unajiingiza kwenye hiyo biashara, basi wewe mwenyewe uwe ndio mlinzi wa kwanza wa miundombinu ya kitaifa, kwa sababu taifa linaingia gharama kubwa sana kujenga reli, taifa linaingia gharama kubwa kujenga barabara na madaraja. Lakini sasa unapokuja kukuta mtu anakwenda anachukua chuma cha daraja au reli anakiuza kama chuma chakavu, basi ni lazima huyu ana matatizo kichwani. Lakini kwa mtu ambaye amekwenda kuchukua chuma chakavu, basi anakinunua kwa mnada kwa utaratibu unaoeleweka na utakuwa vile vile na vielelezo vinavyothibitisha kwamba wewe unaruhusiwa kushughulikia chuma chakavu na ya kwamba umekinunua kwa fulani na unakipeleka kwa fulani. Kwa hiyo ziko fomu na upo utaratibu ambao upo kwenye hiyo kanuni unaoelezea ni jinsi gani unavyoweza kufanya biashara ya chuma chakavu.
Katika mazungumzo au maelezo ya watazamaji wakati fulani, kuna mtazamaji mmoja alizungumzia Pampers ambazo sasa hivi zinatumika sana. Lakini pia mwongozaji wangu hapa naye ananiambia vipi Pampers zile zinaoza? Lakini kabla hapo tuzungumze na Bwana Huseni afu tutakuja kunijibu hilo. Huseni, ukiwa Manzese, karibu sana mezani.
Haya.
Karibu.
Halo.
Nakusikia Bwana Huseni, karibu sana.
Bwana, kipindi chenu nakiangalia vizuri sana. Lakini kipindi hicho nimekaribia, mimi natoka
Punguza sauti ya runinga yako.
anasikia
Huseni. Hello?
kipindi chenu hicho nakiangalia vizuri, lakini kipindi hicho kutokana na hivyo vifungashio.
Punguza sauti ya runinga tusikilizane vizuri.
Halo?
Punguza sauti ya runinga. Oh. Naam, Huseni naona amevunja sharti lile la pili. Maana nilimwambia sharti la kwanza punguza sauti ya runinga, sharti la pili kuto kuvunja sharti la kwanza. Kwa hiyo amevunja sharti lile la kwanza. Naam, inawezekana alikuwa na maoni mazuri, lakini ndio hivyo, runinga ya sauti ya runinga yake iko juu sana. Nikwambie tu Bwana Huseni, unaweza ukarejea tena, muda unao. Nambari ni 0676744701. Endelea kupiga, lakini punguza sauti ya runinga yako. Nambari ni 0767444701. Tupigie, punguza sauti ya runinga yako, utauliza swali lako. Naam, Dr. Gwamaka, kuhusiana na Pampers.
Ni kweli kabisa swala la pampasi ni tatizo kubwa sana kimazingira, pamoja na taulo za kike ni tatizo kubwa sana kwa sababu wote tunajua, mimi mwenyewe nakumbuka wakati tunazaliwa enzi hizo tukiwa watoto, hizi pampasi hazikuwepo.
Yeah.
Okay, na mama zetu walikuwa wakichukua tu nepi vizuri nyeupe, okay, anamfunga mtoto wake vizuri, akishachafua kwa unakuta kati huo anakwenda kufanya nini? Anaenda nafua, anarudisha. Kwa hiyo unaweza kutumia ile nepi ya mtoto mara kadhaa.
Hata mtoto mwingine akaja akaitumia tena.
Okay. Na mtoto mwingine akaja kuitumia. Kwa hiyo tulikuwa tunatunza mazingira vizuri sana.
Yeah.
Lakini sasa haya maendeleo ndio yanatuletea hizo changamoto, na hata sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kujaribu kujadili ni nini kifanyike kuhusiana na Pampers, na tuna mpango wa kukutana hata na Wizara ya Afya kuona jinsi gani ambavyo watu tunaweza tukaanza kuwaelimisha. Kama inawezekana turudi kwenye utaratibu ule wa zamani wa kutumia nepi ambazo kimsingi hata kiafya ukienda kwa baadhi ya wataalamu wa afya watakueleza vizuri tu kwamba Bwana, kwa kweli mtoto akitumia nepi anaweza kawa kwenye mazingira bora zaidi ya kiafya kuliko hata kutumia hizi pampers. Sasa taratibu bado tunaendelea kuzifanyia kazi. Ni changamoto ambayo bado tunaendelea kushirikishana na wadau ili kuona njia bora ya kuweza kutatua hili tatizo, lakini ni tatizo kubwa na ni tatizo ambalo lazima tuchukue hatua.
Ndio.
Yaani lazima itafika tu mahali tuseme jamani, hiki kitu ni imefika mwisho. Lakini sasa ni jambo ambalo linahitaji hatua, ni jambo ambalo linahitaji elimu kwenye jamii, na ni jambo ambalo vile vile linahitaji hata sera zenyewe vile vile tuweze kushirikishana kuona kwamba kati ya sisi na Wizara ya Afya tunafanya nini ili kutatua hilo tatizo.
Kwa hatua. Asante sana Dr. Samuel Gwamaka. Muda ngoja tuzungumze kwanza na Joseph alafu tuje tuagane. Joseph ukiwa Bukoba, karibu sana Joseph.
Ndio.
Kutoka Bukoba Joseph, karibu kwa maoni.
Ambacho nilikuwa naona hapa ambacho kingefanyika kwa muda huu nani hizo nani.
Hello? Joseph kapotelea hewani. Dr. Gwamaka, nilikuwa nataka tupate maoni ya mwisho alafu tuje tuagane. Nataka kupata kauli yako, wito wako, maoni yako ni yapi kwa Watanzania ukiwa unaongoza taasisi ambayo imepewa dhamana ya kutunza na kusimamia mazingira nchini Tanzania, kuhusiana na vifungashio vya plastiki lakini na uchafuzi wa aina yoyote wa mazingira. Nini ambacho unaweza ukawaambia Watanzania na pengine mikakati yenu kama NEMC katika kipindi hiki, serikali hii ya awamu ya tano ni ipi kuhakikisha mazingira ya Watanzania na maeneo yote yanakuwa salama?
Asante sana. Kwanza naomba tu ni watake wa Tanzania kwamba kila mtu ajisikie kuyapenda mazingira. Mazingira tukiyatunza, maana yake ni kwamba hata afya zetu zenyewe zitaboreka. Na kuna uwiano ambao ni wa wazi kwamba mazingira yanapochafuka hata ustawi na afya ya mwanadamu vile vile inadorora. Kwa hiyo sasa tukiyatunza mazingira yakawa safi na tukaweza kuishi kwenye mazingira ambayo sisi tumeyatunza, ina maana kwamba hata afya zetu zitaboreka. Sasa hayo ni mambo ambayo ni ya msingi, kwa sababu taifa sasa hivi linaingia gharama kubwa sana kwenye Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wanalipia gharama za matibabu, lakini chanzo ni mazingira tumeharibu. Zamani mimi nikiwa kule nyumbani tulikuwa tunakunywa maji ya mitoni tu, hatuhitaji kuchemsha. Sasa hivi siwezi, nikinywa maji ya mtoni tu tayari tumbo litaanza kuathirika.
Tamtafuta daktari.
Sasa ukianza kuuliza kwa nini zamani tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunakunywa maji lakini hatuathiriki, ni kwa sababu mazingira yalikuwa safi. Sasa hivi ukienda mtoni kunywa unayo, kwa nini? Yamekwisha haribiwa na viwanda ambavyo vimetupa maji yenye sumu au watu wamechafua mazingira. Kwa matokeo yake sasa tunaishia kuanza kunywa maji ya chupa ambayo kimsingi mbali ya kwamba ni gharama, lakini vile vile havikuwepo katika ustawi wa mwanadamu kabla ya hapo. Kwa hiyo ni wataka wa Tanzania kwenye hilo, lakini kwa upande wa vifungashio wajue nia ya serikali ni njema. Kwa nia ya serikali ni njema katika kuhakikisha kwamba haya mazingira tuliopewa sio kwamba tuyaishi sisi tu, tukiondoka basi tuache katika hali ambayo ni mbaya kuliko tulivyoikuta.
Ndio.
Ni nia ya serikali kwamba katika kipindi hiki tuweze kuyatunza mazingira vizuri, na wale wajukuu zetu vitukuu vyetu vikija vikute sisi ile hali nzuri tulioikuta, basi tunaendelea kuihifadhi na wao wanafaidika na zile rasilimali za msingi ambazo kila mwanadamu anapaswa kuzifaidi.
Dr. Samuel Gwamaka, asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji wa Meza Huru popote pale ulipo, huyo ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa maana NEMC, Dr. Samuel Gwamaka, ambaye nilikuwa naye katika mazungumzo yetu kipindi cha Meza Huru siku ya leo, tulikuwa tukijadili kuhusiana na vifungashio vya plastiki. Mengi ameweza kuyazungumza, mengi tumesikia kutoka kwako wewe mtazamaji, lakini kubwa zaidi ni elimu na kuendelea kutunza mazingira. Ameeleza mwanzoni kabisa, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania anawajibika kuyatunza mazingira. Mimi pamoja na wewe na yoyote tunawajibika kuyatunza mazingira tuliokuwa nayo. Tusiingie katika mivutano na vyombo vya sheria na vyombo vya dola. Tuepuke mivutano namna hii kwa kuheshimu sheria na kufuata kanuni zote za utunzaji wa mazingira. Asante sana mtazamaji uliokuwa nami tokea mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa. Asante uliopiga simu, lakini asante ambao umekaa tu katika runinga yako na kufuatilia matangazo haya. Lakini zaidi nimshukuru sana mkurugenzi wa NEMC Dr. Gwamaka kwa kuweza kushirikiana nami katika kipindi hiki cha leo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakia siku njema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Othman Suleiman, asante na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.